Asante pia mama.
Bye. Asante.
Usijali mama.
Uko wapi? Oh, kumbe ni mjamzito.
Ndiyo mama.
Basi naomba nikuombee wewe na mtoto wako.
Tashukuru.
Na kuombea ubarikiwe wewe na mtoto wako, uweze kujifungua salama, uwe na afya njema wewe na mtoto wako, uweze kuwasaidia wengine kama ulivyonisaidia mimi. Mungu akubariki sana. Aya, asante sana.
Asante pia mama.
Bye.
Mume wangu, nimechoka. Kusikia tu kwa mwingine.
Pole sana mke wangu.
Asante.
Vipi lakini maendeleo?
Sasa ameniambia kwamba naendelea vizuri, maendeleo pia ya mtoto anageuka kwa wakati. Kwa tusubiri tu siku ya mimi kujifungua basi.
Ni habari njema sana hizo. Yaani natamani sana kuwa baba. Yaani hata maneno sidhani kama yanaweza kuelezea kiasi gani nahitaji kuwa baba. Kiukweli najiona kama namkataza hiki, anafanya hiki, namzuia hiki, anafanya hiki. Kiukweli najisikia faraja sana kuona unakaribia kumaliza huu mchakato ambao unaendelea.
Lakini ndio inabidi sasa nishukuru kwanza mimi, maana ujue kazi ngumu hii mume wangu.
Yaani nikushukuru wewe tena?
Sasa mimi ndo mama, mimi ndo nimebeba. Wewe mihangaiko una nini? Hapa yenyewe kwanza na hamu ya miogo.
Sawa, wewe umebeba. Lakini hiyo mimba hujajipa mwenyewe ujue.
Ndio maana siku ya mama duniani inaanza ndio inafuata baba. Kwa mimi ndo wa muhimu.
Sawa, sikatai hilo. Lakini kwenye swala zima la jina, mimi baba ndo natoa jina.
Labda kama utajifungua wewe. Ila kama nimejifungua mimi? Jina nitampa la babangu.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi nilishakubaliana kabisa kwamba mtoto wa kwanza jina natoa mimi. Leo hii tena unaweza kubadilika.
Kwanza mwanangu. Hamia miogo.
Miogo? Yaani juzi miogo, jana miogo, na leo tena miogo.
Nataka miogo.
Utajifungua mizizi unajua. Yaani ndugu yangu, unaponiona hapa siku chache zijazo naenda kuwa baba. Yaani nina furaha kupitiliza. Sio, unanielewa?
Bravo. Unajua ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu. Wewe kwa sababu hichi kitu bado kwako kigeni, ndio unakionaona, unakifurahia furahia. Lakini sisi wazoefu wa hizi kazi ni kawaida. Mimi kwa akili yani kwa saizi kwa kujitambua kwa message ya kichwa, watoto wasiopungua 7. Hao ndo nawafahamu. Achana wa mkoani siwajui wengine hao. Yaani kwa haraka haraka 7. Nikisema sasa watu wote wale mama zao waseme bwana, oh bana, watoto zako hawa hapa, sinafungua mishule.
Unajua tofauti yangu mimi na wewe ndugu yangu, mimi nitakuwa baba bora. Yaani mimi naenda kuwa baba bora, lakini wewe ni bora baba. Na ndio maana hapo ulipo haujui hata una watoto wangapi.
Kuna wengine hujui kama wapo au hawapo. Mimi na wewe tuko tofauti kabisa. Sio, unanielewa?
Sasa Bravo, ili uwe baba bora au kama baba bora wanavyosema wewe, ni lazima utoe tu vizazi ovyo ovyo. Mimi bwana usikufichi, niwe tu muwazi. Mimi kwenye mbegu sina roho mbaya. Yaani akitokea sio mdada kawaida. Natoa tu, natoa. Vitu vya kusema eti sio vya kusema eti ndio vichunge chunge. Alafu bwana mapacha muda mwingine sijui nini na nini, muda mwingine mmoja mmoja, muda mwingine. Yaani sifanye masiala kwa sababu wewe bado.
Tofauti yangu mimi na wewe ndio hiyo. Yaani wewe mwanamke akikufuata tu, oh bwana Sheko, mimi nataka nizae na wewe, unampa mbegu. Sio sawa.
Najua wewe bado, ndio maana una monkali unaamshamsha.
Sasa ndugu yangu, naona kama nitachelewa. Una story nyingi sana utanichelewesha. Mama K ameniagiza miogo kidogo.
Umeagiza miogo.
Sasa nisije nikachelewa huko. Eh? Wewe umalizagi mambo yako unajua.
Miogo tena. Haya.
Sasa ngoja mimi nikuache, tutasomana basi.
Basi hamna shida. Ah, izenye. Sasa mtoto tu mmoja unaanza, afu tuonyesha kama kajifungua bado ni mimba tu bichi. Unaanza kupiga piga kelele. Haya, sisi ni watoto wengi tusubiri.
Vipimo vyangu vinaonyesha mke wako anafanya kazi ngumu sana, ikiwa amebakisha muda mchache kwenda kujifungua, na ni kitu ambacho ni hatari sana kwake.
Lakini dokta, mbona mke wangu mimi afanye kazi ngumu? Sasa inakuwaje kwamba unaniambia anafanya kazi ngumu ndio maana amekuwa kwenye hali hii?
Kama ni hivyo, hakikisha anaenda kliniki na kufuatilia maelekezo yote anayopewa.
Sawa dokta. Nashukuru sana kwa ukarimu wako, lakini nashukuru pia kwa ushauri ambao umetupa. Nitasimamia kwenye swala zima la kliniki kuhakikisha kwamba anafuatilia kila kitu ambacho anaelekezwa. Asante.
Kaka vipi? Mbona usiku tena, kulikoni?
Yaani dada, wifi yako hayuko sawa kabisa. Yaani unavyoniona hapa nimetoka hospitali. Hali yake ni mbaya.
Kwani ana shida gani?
Yaani imekuwa ghafla tu, hata mimi sijui shida ni nini. Nimekuja hapa nina ombi moja tu kwako. Naomba kesho asubuhi ninapoenda kazini, wewe uje nyumbani kwangu uweze kushinda naye. Kwa sababu kwa hali aliyokuwa nayo hawezi kushinda peke yake.
Sawa, usijali. Kesho asubuhi na mapema nitakuwa nishafika nyumbani kwako.
Nashukuru sana dada. Lakini samahani pia kwa usumbufu.
Usijali, tupo pamoja kakaangu.
Usiku mwema.
Aya, kwako pia.
Mwanangu, vipi hali ya mke wako?
Mama, kiukweli hali yake sio nzuri. Jana usiku alikuwa anajisikia vibaya, alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Nikaenda naye hospitali, lakini hali yake imeonekana sio nzuri. Daktari amesema kwamba aache kufanya kazi ngumu. Hali ya kuwa afanye sana kazi ngumu kama ambavyo anasema. Ameenda kliniki vizuri na alikuwa na maendeleo mazuri tu, lakini usiku wa kuamkia leo ndio imekuwa tatizo. Yaani hali yake kiufupi sio nzuri.
Hapo kikubwa ni kufanya maombi, kwa sababu kwa hali ile pale alipo mabadiliko yapo ya hapa na pale, si ya ajabu sana, lakini Mwenyezi Mungu atamsaidia, ataendelea vizuri na atajifungua salama.
Sawa mama, mimi binafsi nitafanya maombi Lakini nilikuwa naomba sana na wewe pia ufanye maombi kwa ajili ya mkwe wako na kwa ajili ya mjukuu wako pia.
Sio kusema kwangu ufanye wewe, sio wewe peke yako, hata na mimi pia nahusika kwa hilo. Wote tutafanya hayo maombi kwa kumtakia heri. Mwenyezi Mungu amjalie salama. Utajifungua salama mwanangu, usiwe na wasiwasi. Hiyo ni kawaida kwa mtu mjamzito.
Asante sana mama kwa maneno yako ya faraja. Kiukweli umenipa nguvu sana na najivunia sana kuwa na mama kama wewe.
Kikubwa mwanangu ni kumwomba Mungu. Usiwe na wasiwasi sana. Hayo yote ni ya kawaida kwa mjamzito. Mwenyezi Mungu atamjalia, atashusha salama tu mzigo wake. Na mimi pia nina hamu ya kumwona huyo mjukuu, namwombea heri leo kesho.
Basi nashukuru, mimi ni kuache kidogo nikaendelee na majukumu mengine.
Karibu kaka.
Asante. Vipi, anaendeleaje?
Hali yake kama unavyoiona, sio mbaya sana wala sio nzuri sana. Nimempikia chakula, amekula kidogo sana. Cha msingi kumzingatia awe nakula mara kwa mara, pia azingatie maagizo aliyopewa na daktari.
Mimi nikushukuru tu kwa muda wako. Najua siku nzima yako imeishia hapa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kukushukuru kwa hilo.
Usijali kakaangu. Si unajua mimi na yeye nitoka nitoke. Kwa hiyo nisipokusaidia wewe kakaangu nitamsaidia nani?
Viki, unajua sio kila ndugu anasaidiana, wala sio kila ndugu anasapotiana kama wewe unavyonisapoti mimi. Kwa hiyo bado nina kila sababu ya kukushukuru, unajua.
Usijali kakaangu, kikubwa ni kumwombea tu ili pito analopitia apite tu salama, Mungu afanye wepesi ajifungue salama.
Ni kweli dada, yaani hilo ndo kubwa, ajifungue salama, nimuone mwanangu na maisha mengine yaendelee. Nadhani kilichobaki ni maombi tu, tumuombee kama wanavyosema na kila kitu kitaenda sawa, naamini.
Usijali kakaangu, tupo pamoja.
Basi naomba nikuache ukafanye shughuli zako zingine.
Aya, kweli.
Odinga, nimekuja hapa nahitaji nguvu nisaidie. Na hili swala naomba liwe mimi na wewe kwa sababu viongozi hawajui. Naomba unisaidie nguvu. Na jambo langu nataka nilifanye. Naomba sana unisaidie. Nakuomba sana.
Siwezi kukusaidia dada.
Najua kama nakuuzi na nakuuzi kila siku, ila hili jambo liko serious kupita maelezo. Naomba unisaidie sana. Niko chini ya miguu yako Odinga, nakuomba.
Nakusaidia. This is the last chance. If you go do anything, go against me anymore. Ukija kurudia tena mambo yako ulifanya kipindi cha nyuma, I no go allow you anymore.
Okay, sir. Thank you.
Ugwengwele obiwa ugwengwele, ugwengwele obiwa ugwengwele, lingwala gwala obiwa ugwengwele, onyelile ubengwele.
Mama, nimetoka nyumbani kwa wifi, nimekuta hali yake sio nzuri kabisa yani. Na jinsi inavyoonekana ile mimba inataka kutoka.
Kaka yako alikuja. Alipokuja tuliongelea hilo neno, lakini nikamwambia aingie kwenye maombi na mimi pia Niingie kwenye maombi. Tumuombee Mwenyezi Mungu amsaidie ajifungue salama. Atajifungua salama tu. Hayo yote mwanangu ni mapito.
Ni kweli mama ulichosema. Swala la maombi ni muhimu. Lazima tufunge siku 3 kavu kumwombea wifi ajifungue salama.
Nimemwahidi hata mwanangu kwamba naye pia anahitaji kuitwa baba. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi ili mradi Mwenyezi Mungu amsaidie mwanangu naye apate mtoto aitwe baba. Anatamani sana mwanangu kuitwa baba kama mimi ninavyotamani kuitwa bibi.
Yaani hapo nitafurahi na mimi napenda kweli wifi yangu ajifungue salama niite shangazi.
Yaani hilo lilolisema la kufunga tulianze kesho.
Nimefurahi mama.
Lakini sasa sio umeshafika mwanangu. Hebu ingia jikoni mwanangu na mimi nipumzike.
Dokta, kuna habari gani? Naomba uniambie ukweli.
Mr. Bravo, imekuwa ni bahati mbaya sana. Mke wako amepata miscarriage ambayo kwa Kiswahili tunasema mimba kuporomoka au kutoka.
Yaani unasema kwamba mke wangu amepata miscarriage, yani mimba yangu mimi imetoka? Dokta, hapana. Yaani mimba ya mke wangu imetoka ambayo ni mimba yangu mimi. Mtoto ambaye tunamtegemea. No, dokta. Naomba uniambie sio kweli. Naomba uniambie kwamba naota. Unajua sio tu kwamba nina furaha kwenda kuwa baba, lakini nina furaha kwamba wewe unaenda kuwa mama wa watoto wangu.
Asante mume wangu.
Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye una huruma, unajua thamani ya mwanaume. Waswahili wanasema kwamba hakuna mwanzo usio na mwisho, lakini mimi siamini kama kuna mwisho kati yangu mimi na wewe. Naona kwamba kuna maisha yanayoendelea tu moja kwa moja. Kuna muda nakaa na tafakari, natamani kwamba tuendelee kuishi hivi kwa amani, kwa upendo, kwa miaka na mikaka. Sitamani mambo madogo madogo yatufanye tusiwe pamoja. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda mume wangu. Nakupenda sana tu na ninashukuru kwa kuniheshimisha.
Hali hii inasababishwa na msongo wa mawazo pamoja na mambo mengine. Nikupe pole sana wewe na mke wako.
Mume wangu, nimepata habari zako na baada ya kuzipata nikafanyia utafiti. Aya, naomba unielezee huyo mtoto, yaani kitu gani ambacho wewe ulikuwa unakosa kwangu mpaka ukaona kuchiti tu kawaida haitoshi, ukaona bora uchiti na unilete mtoto wa nje? Ulikuwa una maana gani? Aya, hebu niambie shida ni nini?
Ah, sasa wewe mimi unanichanganya. Yaani mimi sijakuelewa. Yaani wewe shida yako nini?
Kila siku nilikuwa nakwambia mume wangu, vitendo vyako unavyofanya sio kwamba watu hawakuoni, watu wanakuona na wanakujua. Mimi mwenyewe nakuelewa vizuri, ndio tabia zako. Mara ngapi nakufuma kwenye simu? Mara ngapi nazituma message kwenye simu yako? Aya, nimeshapata habari una mtoto huko Sinza. Niambie kwamba watoto waliokuwa ndani hawakutoshi? Hawakutoshi?
Nisikilize nikwambie. Huyo mtoto unamsemea wewe, mtoto sio wangu. Pengine labda huko rafiki yangu nikampiga piga picha ukaziona, au duniani watu wawili. Na kuna mtoto mmoja yuko hapo nyuma hapo. Wewe umefanana naye yule mwanao.
Unasemaje wewe? Yaani maana yake kwamba unataka kunibishia hauna mtoto? Naona hatuelewani vizuri. Wewe hauna mtoto wewe?
Nisikilize nikwambie kitu sawa, sitaki kunichanganya. Yule kweli damu yangu, mtoto wangu. Na ni kweli kitanda kizai alamu. Mwanangu kweli.
Mimi nilisema ikifika muda nitakwambia. Wewe ufukunyu kufunyu kwako kunipatia fuatilia, haya ushajua ni kweli mwanangu. Haya, si tayari ishaisha tayari hapa.
Sasa kwa taarifa yako, mimi hapa ndo Mama Samira. Mimi ndo nani? Mimi ndo Mama Samira. Kwa jina langu jingine nilopewa na wazazi wangu naitwa Priska. Nitakuonyesha. Yaani nasemaje? I will show you whom am I.
Wewe bwana, hem niache bwana.
Nakwambiaje? Nitakuonyesha. Nitakuonyesha, yaani nitakuonyesha mimi ni nani. Yaani nitakuonyesha. I will show you whom am I. Nakwambia utaona.
Mama. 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 Mama.
Mwanangu, kwani imekuwaje?
Mama, sijui nianzie wapi, lakini nimempoteza mwanangu mtarajiwa. Mwanangu mtarajiwa nimempoteza mama.
Pole mwanangu, pole sana mwanangu, jikaze. Mwenyezi Mungu ndo aliyepanga, hakuna jinsi. Tumuombee tu awe salama, haya yapite, Mwenyezi Mungu atakuja kukujalia tena.
Mama, maumivu unayojisikia sasa hivi hayasimuliki. Maumivu ambayo ninayo kwenye moyo wangu hayaelezeki mama. Hivi mama, nimemkosea nini Mungu mimi?
Mwanangu, jikaze. Mwenyezi Mungu ndo alivyopanga. Haya yatapita na Mungu atakujalia tena mtoto mwingine.
Mama, ni ngumu kusema niache yapite kirahisi. Maumivu yangu ni makubwa sana. Mama, kuna vitu vingi sana nilikuwa nishavipanga kuhusu yule mtoto. Kuna mambo mengi sana nilikuwa nayo juu ya yule mtoto na matarajio mengi sana mama. Kwa hiyo sio rahisi mimi kusema kwamba niache tu yapite. Mama, ni mabaya gani nimefanya mimi mpaka Mungu aliruhusu hili kwangu?
Mwanangu, usiseme hivyo, utamkufuru Mwenyezi Mungu. Haya yatapita na utapata mtoto mwingine.
Sawa mama, naomba mimi niende. Maana hapa nilipo akili yangu haiko sawa kabisa, nini nimevurugika. Yaani nilipo hapa sina hali wala sina bali mama. Naomba nikapumzike.
Nimetoka kwa mama, amenielezea kila kitu kilichotokea. Kabravo, haina haja ya kuhuzunika sana, maana yote ni mipango ya Mungu. Hatukutegemea kama itakuwa hivi, maana najua ulikuwa umejipanga kuitwa baba na mimi niitwe anti. Hata pia mama alitarajiwa kuitwa bibi. Usihuzunike sana, utamkufuru Mwenyezi Mungu. So hivyo kakaangu, maana yeye ndio alioruhusu kupata au kukosa. Haina budi kukubaliana matokeo kakaangu. Bravo.
Shongwio. Shongwio.
Ah, ngoma saba. Ah, aya saba. Ah, ngoma saba.
Shongwio. Nimekuita uje ucheze au nimekuita uje unisikilize?
Samahani mkuu.
Na iwe mara yako ya mwisho, nisikuone tena unacheza cheza hizo ngoma zako. Alafu hizo nyimbo ulizoimba si za kichawi. Wachawi hatuna nyimbo hizo. Mbona we ukui? Nikuelekezeje?
Samahani mkuu.
Ile kazi ya kwanza Tumefanikiwa, mtoto tumeshamchukua.
Kwa kweli una kazi mbovu. Yaani hauna mbambamba mkuu. Na mkukubali.
Lakini yule kibonge nimeshamtoa kwenye timu yangu kwa sababu alitaka kunipindua. Sasa hatutakuwa naye kwenye kitoweo.
Awe. Bwana semaje hivi? Kwanza bora ulivyomtoa. Maana alikuwa na tamaa tamaa sana. Unajua hata ule unene wake mimi nahisi tamaa tamaa zake ni mazi zimemnenepesha yule. Yaani na tamaa tamaa. Yaani mkuu umefanya jambo la maana wewe.
Na wewe ukifanya ujinga ujinga wako nitakutoa. Na taarifa hizi nataka wafikishie na wenzako.
Taarifa zimefika mkuu.
Ni vizuri.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Yule bwana ni mume wangu mimi. Na usifikiri kwamba simpendi, nampenda mume wangu. Hivyo unamuonaje onaje ukimwangalia yani jinsi alivyo vile. Baba Tolu yule unajua. Eh? Akismile anapendeza na madimples. Nampenda mume wangu. Mimi ninachokitaka, huyo kisokolo kunyo na hivyo vipanya vyake visaulike kabisa. Umesikia? Visaulike. Mimi nataka mume wangu arudi nyumbani kwa wakati, tuendelee na mapenzi yetu kama tulivyokuwa zamani. Hizo habari za kushare tena na watoto, tuanze kugawana matumizi.
Kwa mtaalamu tena shoga yangu. Mimi Victoria sikushauri. Sikushauri kabisa, maana hayo mambo yana mwisho. Unamtengeneza sasa hivi, mwisho wa siku udai kiisha, akili yake inarudi, atakumbuka watoto wake.
Kiza nikwambie kitu shoga yangu. Kama ilogoti nishasugua dada. Kwa Mwamposa nilihudhuria, huko kwa Katoliki nimehudhuria, sasa hivi mpaka kwa mashehe nasomewa na dua. Lakini mwanaume badiki nifanyaje? Afu kwanza wewe Viki, unajua na kushangaa na kuangalia, yani sikuelewi wewe. Wewe inabidi kwanza nikae nijitafakari. Hivi wewe ni shoga yangu mie, shoga wa mume wangu au shoga yule kisokolo kwinyo kule? Hebu niambie kwanza vizuri shoga yangu, maana inawezekana naongea nawe kumbe tena ndo wewe kipikipiki post.
Aya, maana serikali ya kichwa chako ndio ishaamua. Kwa hiyo mimi sina kipingamizi, hata niongeje uwezi ukanielewa, maana tayari ushang'ang'ana na kwenda kwa mtaalamu shoga yangu. Kila la heri mimi nakutakia.
Halo. Sasa hapa ndo nishafika nyumbani. Naona kama vile nimesahau maelekezo, umeniambiaje vile? Ndo nataka nikaeke hapa sasa hivi kabla hajarudi kazini. Kwa hiyo unaninyunyizia tu kidogo pale mlangoni, afu yeye akija anakutana nayo. Aya, sasa nimeshakuelewa. Aya. Sasa ni kashapatikana huyo.
Mama Samiri, unafanya nini?
Mungu, nilikuwa nafanya fanya usafi hapo.
Sasa unafagia, fagio liko wapi?
Ndio nilikuwa nataka niende ndani nikachukue.
Hebu nisikize nikwambie kitu. Nimeona upumbavu wako unaofanya hapo. Nimeona ujinga wako wote unaofanya hapo. Kwa hiyo wewe unataka kuniloga mimi, si ndio?
Uchawi mimi nimefanya saa ngapi Basamira, lakini kwa nini kila ukirudi wewe tu yani wewe kila siku ukirudi wewe una vitimbi umelaiki malaiki. Sasa mimi nimekuloga saa ngapi Basamira mume wangu, mbona lakini unanitafutia visa? Ah.
Najua kila kitu unachokifanya hapo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe umeona wewe haitoshi mpaka mimi uniloge, si ndio? Mapenzi gani ya kulogana hayo? Unanikia dawa, niwe chizi, zezeta, mwandazimu au nikupende sana? Wewe unahisi mimi sikupendi, si ndio? Nimeacha wanawake wangapi huko nimekuleta wewe hapa. Kwa wewe unajivunia kuwa na hawa watoto. Nisikize nikwambie kitu. Kuku ana vifaranga 9 na wote wanakuwa kwa muda huu. Mimi hawa watoto sijui wawili mmoja hawezi kunishinda. Nina uwezo kukaa nao. Wewe iwezekani unatoka hapo unakwenda kwa mgango unafanya vitu vya kishenzi unaweka dawa ili iweje? Alafu unafaidika na nini sasa? Ni bora niishi na mwanamke ambaye mwenye tabia mbovu lakini sio uchawi na ushirikina. Umenikosea sana. Sasa ni hivi, nisiongee sana. Sitaki malumbano malumbano. Ingia ndani, chukua kinachokuhusu, anza.
Kwa hiyo umeshindwa kunisubiri nyumbani mke wangu mpaka unifuate huku kwa mama.
Mume wangu, hata kama ingekuwa ni wewe, usingesubiri mpaka mimi mpenzi wako nirudi.
Kwani hiyo taarifa ni taarifa gani hasa?
Si unakumbuka juzi nilikwambia kwamba naumwa?
Ya, nakumbuka.
Guess what?
Una malaria.
Ah, bora ingekuwa malaria. Leo asubuhi nikasema ngoja niende nikanunue kipimo. Nimejipima, mume wangu, nina mimba.
Subiri kwanza. Unajua wewe una utani mwingi sana eh? Yaani wewe ni mtu fulani ambaye kuna muda sio utani unaleta utani. Yaani umesema una nini?
Mume wangu, nina mimba. Yaani jua kuna vitu vingine huwa ni vya matani, ila kwa hichi hapa serious yani.
Yaani sijui niseme nini mke wangu. Yaani najisikia nipige kelele kila mtu ajue kuhusiana na hili swala. Yaani nafikiri Mungu ametujibu na Mungu ameona kwamba atufute machozi kupitia hili jambo.
Wakati wa Mungu ni sahihi mume wangu. Mimi nahisi kwa sasa hivi Mungu ametupendelea kwa mara ya pili tena.
Sasa sikia, nilikuja hapa kuongea na mama mara moja. Lakini kwa bahati mbaya akawa naye ametoka. Hivi nilikuwa namsubiri. Sasa twende kwanza nyumbani, maana hizi taarifa ulizonipa zote na kukaa hapa. We twende, nitarudi hata baadaye au kesho.
Karibu.
Asante sana.
Ngoja nikuchukulie kitu basi.
Hapana, usijali. Kwa sababu sijaja kukaa kiukweli. Yaani nimekuja mara moja, kuna taarifa nataka nikupe alafu niondoke zangu.
Taarifa gani hiyo kakangu ambayo hutaki hata kukaa?
Yaani unavyoniona hapa ni taarifa njema sana. Wifi yako amenipa taarifa kwamba tayari amepata mimba nyingine. Kwa hiyo naelekea tena kuwa baba kwa mara nyingine tena.
We.
Nikaona hizi taarifa siwezi kukaa nazo. Dada yangu lazima nije nikwambie, maana wewe umekuwa mtu wangu wa karibu sana kunishauri, kunitia moyo na kunisaidia katika wakati mwingi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikaona ni vema nije hapa nikupe taarifa ndo nikapumzike nyumbani.
Nashukuru sana, nimefurahi sana kakaangu. Nilikwambia usikate tamaa, Mwenyezi Mungu achelewi wala hawai, anajibu kwa wakati. Hatimaye tena unaenda kuitwa baba.
Dada yangu mimi nashukuru. Sasa nakuja nikapumzike, tutaonana.
Sawa. Pia.
Shongwio, kuna habari njema. Mkwe wangu amepata mimba nyingine. Kwa hiyo kazi yetu kama ile ya kwanza,
kama kawaida yetu.
Lakini wakulungwa wakule ng'ambo ya mto wanatutafuta sana.
Mkuu, kwani hatuwezi kuwashinda wale? Maana ninavyokuaminia mzee wa mazongo wewe mkuu, una mbambamba mzee wa mazongo. Tunawashinda, tutabondeka, tutaua wote wale.
Cha kufanya sasa hivi itabidi tuwe makini sana kwenye kazi zetu, wakati natafuta nguvu ili tuweze kuwashinda.
Sawa mkuu. Mkuu, naomba nikutanie kidogo. Diga diga.
Sasa wewe nenda, tutakutana baadaye.
Singelala tu. Mama atakuwa sawa. Kikubwa tu ni kumwombea.
Sawa, tunamwombea. Lakini kuna kitu mimi kinanichanganya sana. Mama amekuwa mtu ambaye hataki kabisa kusikia hospitali. Amekuwa anatumia mitishamba wiki ya pili sasa inaenda, lakini hakuna mabadiliko yoyote.
Mume wangu, unajua mama ni mtu wa zamani, kwa hiyo anaamini sana katika mitishamba.
Kila nikimwambia kuhusu swala la hospitali ni mtu ambaye amekuwa akitafuta sababu za kila namna ili mradi asiende. Yaani anaamini mitishamba kuliko kawaida mamangu.
Kwa hiyo wewe hapo una wajibu wa yaani kusimama kama kaka au kama mkubwa ili uweze kumshawishi vilivyo aweze kwenda hospitalini.
Tumekaa mimi na kaka tumejadiliana ni bora tukupeleke hospitali. Maana hizo mitishamba unazozitumia Hazikusaidii chochote. Ni vyema tukupeleke tu hospitali mamangu.
Ni kweli mama, wiki mbili mfululizo umekuwa unatumia miti shamba tu, lakini mpaka leo hakuna matokeo yoyote. Tunaomba kesho asubuhi tukupeleke hospitali tukajue tatizo ni nini mamangu, ili uweze kuanza matibabu, na sio kukaa tu hapa nyumbani kama hivi tunatumia miti shamba, miti shamba ikusaidii mamangu, tunazidi kuvurugwa tu. Kwa tunaomba tukupeleke hospitali.
Wanangu, hata mkinipeleka hospitali, huu sio ugonjwa wa kawaida, sitaweza kupona.
Unamaanisha nini mama kuongea hivyo?
Wanangu, ngojeni niwaambie ukweli, lakini haya ninayosema mnisamehe tu wanangu. Mimi nilikuwa nafanya kazi za uchawi ni siku nyingi tu wanangu, nisamehe tu wanangu. Na hii hali nilionayo hivi ni vita vya wachawi wenzangu ambao tuliokuwa tunashindana kwenye uchawi, na ndio maana nasema siwezi kupona hospitali, na mkinipeleka hospitali mtanisababishia kifo cha haraka. Nimeona niwaambie ukweli tu wanangu, inawezekana hata kesho nisiamke. Na la mwisho, ningependa sana kumuomba mwanangu Bravo, unisamehe mwanangu. Mimi na wachawi wenzangu ndio tuliosababisha kumchukua mwanao. Nisamehe mwanangu.
Kwa hiyo mama, yani mwanangu mimi wewe ndio umemchukua pamoja na wachawi wenzako. Sikutegemea kabisa kwamba mamangu mzazi una uwezo wa kunifanyia mimi mwanao ukatili wa kiasi hicho. Mama, kumbuka mimi ni mwanao. Haukupaswa kunifanyia hivyo mama. Mama, ina maana umekosa huruma, umekosa hata ubinadamu mama, kwa kunifanyia mimi kitu kama kile mama. Mama, kiukweli mama umezidisha. Mama umezidisha. Nakupenda mama yangu, ndiyo umenizaa sawa, lakini mama umenifanyia kitu kibaya sana kwenye maisha yangu. Umenifanyia kitu ambacho sikuwahi kutegemea kama mzazi anaweza kumfanyia mwanaye. Mama, umeniumiza sana.
Najutia yote niliyoyafanya.